Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Haya, fanya hivyo, sema earthquake, earthquake. Asante sana, wekeni mabango chini kidogo. Kuna wale wa makamera wanataka kupiga picha, waone watu wa Longonot, si namna hiyo? Mimi nina mambo nashangaa. Kwanza, si hapa ni Longonot? Si hapa ndio exchange ya meter gauge na standard gauge? Sasa Mheshimiwa Hasla anasema ati hakuna exchange ya standard na mita, ni wheelbarrow mpaka Bondo. Mambo ya ajabu hapa Longonot. Mimi nina mambo mawili tu. La kwanza, sisi tunazungumza sera za ukulima na Mheshimiwa Deputy President amezungumzia sana, lakini la kushangaza kule kwa bunge serikali hii, huyo anasaidia mkulima, serikali hii imefuta pesa ambazo wabunge wa Kenya Kwanza walikuwa wameweka ziende kwa fertilizer 5.7 billion ili fertilizer ishuke kutoka kwa bei ya 6,000 to 2,500. Hii serikali imetoa, imerudisha, inasema hizo pesa ziende kwa security. Hii ndio mambo tunasema hii serikali sera zao ziko upside down. Jambo langu la mwisho, mimi nataka tu nisisitize kwamba nimetazama Uhuru, nimemtazama na nimeona huyu kiongozi kweli ni mjanja, kwa sababu ukiangalia Kiambu yote, Mount Mlima yote, hata constituency yake, mjumbe wake yuko kwa upande wa Kenya Kwanza. Mjumbe wake yuko wapi? Senator wake yuko wapi? Kiambu yote, mlima yote iko wapi? Huyu jamaa ametoa kile wanaita reverse psychology. Eh? Rudia hiyo. Reverse psychology. Yaani Uhuru amepanga kwa njia ya ujanja, amejua serikali iko kwa Kenya Kwanza, watu wake wote wa mlima wameenda Kenya Kwanza, alafu wale wa Azimio anawapanga watakuwa opposition. Mnaelewa? Kwa hivyo hiyo ni politics ya juu, ametumia reverse psychology, na sisi ndio kwa sababu tumekuja kwa Kenya Kwanza, kwa sababu hapa ndio serikali itakuwa. Asanteni sana, serikali ni Kenya Kwanza.
Acha ngoja ngoja, acha tuongee, acha Profesa Kithure Kindiki aseme dakika moja.